Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema bunya alislamu, Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Hizi nguzo jamani ni nyumba, na mnafahamu leo nyumba tuweke matofali sawa, pasipo na kupiga plasta, pasipo na kuweka AC, pasipo na kuweka rangi, pasipo kuweka godoro, si nyumba. Unaweka, unalala kwenye sakafu, hata sakafu yenyewe hakuna, mchanga. Utakuwa umepata sehemu ya kujistiri, hujapata? Umepata. Lakini je, ni ukamilifu? Sio kamilifu. Kwa hiyo atakayeleta nguzo tano hizi ni sawa na yule ambaye ametosheka tu na structure ya jengo, lakini humo ndani kuna nini? Kuna kuipamba, kuna rangi ambayo ni swala za sunna, kuna kupiga rangi, kuweka AC, kuipendezesha, kuweka godoro, kuweka kitanda na kuweka mambo mengine, ukamilifu. Sawa? Kwa hiyo jengo kama jengo linasimama katika nguzo tano, lakini kuna zingine ambazo ni kamilifu zinazipamba hizi tano, lakini yenyewe sio nguzo. Maana sio imeeleweka? Lakini haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, yeyote atakayeleta nguzo tano hizi na akaepukana na shirki, ni haki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza peponi, kama ilivyo kwenye hadithi ya Abu Huraira kwenye Sahih al-Bukhari. Tayib. Akaanza ya kwanza akasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na tulisema jamani, hii shahada hii ya shahada mbili hizi shahada zimebeba imani na Uislamu wote. Sawa? Na tulisema shahada maana yake al-i'lamu, kwanza at-tasdiqu, thumma al-ikhbaru, at-talaffuz, thumma al-ikhbar wal-i'lam. Ni mambo matatu. Atakayepunguza moja haitokubalika. Ukisema nashuhudia, maana yake ushaamini moyoni, ukatamka kwa ulimi, kisha tangaza, isipokuwa kwa yule ambaye atakuwa na udhuru, sawa, kwamba anahofia sehemu kudhihirisha Uislamu, kutangaza kwamba wewe umeingia katika Uislamu mbaya kwako, basi hiyo hakuna budi. Lakini hizi tatu ni lazima: at-tasdiq fi al-qalb, thumma at-talaffuz bihi, thumma al-ikhbar wal-i'lam. Tayib. Kisha akasema na hizi hadithi ambazo zimestadil kwamba Uislamu ina nguzo tano. Lakini hizi nguzo tulisema nguzo ni kitu ambacho hakisamehewi, sio? Ukipunguza haikubaliki. Lakini cha ajabu, Ahlus Sunna, wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah. Muislamu yule ambaye atatamka shahada, sawa, akaghafilika kwenye zaka, akaghafilika kwenye haji, akaghafilika kwenye saum, anatoka kwenye Uislamu hatoki? Wiki iliyopita tulisoma, tulisema wengi wanasema kwa kughafilika, sio kwa kukataa wajibu wake, kwa kughafilika huyu anakuwa hatoki katika Uislamu. Lakini wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wamekhtalafiana kwenye sala, atakayeacha sala kwa uzembe ni kafiri au si kafiri? Na watu wengi wanakuwa na hasasia, wanaumia na neno kafiri. Mashekhe, kafiri sio tusi. Kafiri ni neno la Kiarabu, na kafiri maana yake aliyeficha, ukaficha, inaitwa nini? Kama kwenye Surat Al-Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu al-kuffara. Angalia, kasema kufara, katumia neno kafiri kwa wale wakulima ambao wanaficha mazao yao, lakini katumia nini? Kafiri. Kwa hiyo sio tusi. Yeyote anaifunika kitu inaitwa nini? Kafiri. Hata mimi ni kafiri, lakini kafiri wa kitu gani? Kafiri ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto. Naficha ile na nakataa na napinga, Mwenyezi Mungu hana mtoto, wala Mungu hakuna miungu mitatu. Kwa hii ni neno la Kiarabu. Tayib mashaikh, Tayib. Kwa hiyo yoyote ambaye ataacha nguzo tatu hizi, saum, haj na zaka, kwa uzembe, Sheikh, sio kwa makusudi na kukataa wajibu wake kama wale walioritadi kipindi cha Abubakar radhiallahu anhu, bali kwa uzembe, huyu anakuwa nini? Hatoki katika Uislamu, japokuwa hajaleta nguzo. Lakini kwenye sala wamekhtalifiana, Itakuja tutataja dalili inshallah, ambayo kwa nini wengi wanasema kwamba jamhuri wanazuoni wanasema kwamba atakayeacha swala kwa uzembe basi huyu ametoka katika Uislamu. Tayib. Anasema bunya alislamu ala khams. Bunya kwa watu wanaosoma nahwu, bunya asili yake ni bana fulan kadha, lakini bunya ni ism, ni fi'li alladhi lam yusamma fa'iluhu, ni fi'li ambayo mtenda wake hajatajwa. Kivipi? Kiswahili pia tunayo. Amepigwa. Nani kapigwa? Amempiga Muhammad. Alimpiga Muhammad nani? Hajatajwa, kafichwa. Kiarabu na hivyo hivyo, mtenda anafichwa. Na hapa anasema bunia alislamu, Uislamu umejengeka. Nani kajenga? Nani kajenga? Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi wakasema, baadhi wanazuoni wakasema hata Mtume Muhammad naye sallallahu alaihi wasallam ni musharri. Lakini imetokea khilafu baina wanazuoni. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni anayeweka sheria ya Mwenyezi Mungu istiqlalan, kwa kujitegemea, ama anasubiri wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ama yeye kazi yake ni kufikisha, kazi yake ni tabligh? Walikuwa wengi, wallahu a'lam, wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana uhuru wa kuweka sheria ya Mwenyezi Mungu kwa matakwa yake, bali ni kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi yao wakasema hapana, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana uwezo wa kuweka sheria ya Mwenyezi Mungu kutoka kwake. Dalili hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasemaje? Anasema laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, isingekuwa na hofia kwa umma wangu kuwatia uzito, basi ningewaamrisha wapige mswaki katika kila. Lakini Mtume akasema nini? Ningewaamrisha, maanake kasogeza jambo kwake. Sawa? Na imekuja kwenye aya nyingine, wala yuharrimuna ma harama Allah wa rasuluhu, Mtume naye anaharamisha. Sawa? Ikaja pia wakatumia dalili, na hii masala utaikuta kwa mapana kwenye kitabu ya Ibn al-Arabi, Ahkamu al-Quran. Pia utakuta kwenye kitabu Al-Maqasidi ya kitabu Imamu Shatibi, kitabu kinaitwa Al-I'tisam, ni kitabu kikubwa ambacho kimezungumzia maqasidu sharia. Tayib, wakatumia dalili wakasema Qur'ani ilipoharamisha mashaikh wake, ikaharamisha mama yako, huna ruhusa ya kumwoa, kisha binti zako, kisha Suratu Nisa, hurmat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, mpaka mwisho aya. Mwishoni Mtume akasema nini? Qur'ani ikasema nini? Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, na hamuna ruhusa ya kuoa madada wawili. Yani unaoa kwenye nyumba moja, unaoa wanawake, mtu na dada yake, sheria imekataza. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi, kama sijakosea, Abu Huraira anasema hakuna ruhusa ya mtu kuoa mtu na shangazi yake, mtu mwanamke na mama yake mdogo. Lakini kwenye Qur'ani haijatajwa, lakini Mtume amesherehesha. Sawa? Kwa hiyo kuna khilafu kubwa. Je, Mtume anasherehesha? Lakini hii khilafu yote wallahu a'lam, mimi nahisi ni khilaf lafdhi, haina athari. Kwa sababu gani? Mtume Allah ameshampa muhuri, akasema nini? Wama yantiqu anil hawa, hasemi kutokana na matakwa ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa yeye ni wahi iliyoteremshwa. Pia Allah amesema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, Mtume anachokileta kwenu mkichukue. Wama nahakum anhu fantahu. Sawa? Tayib. Kwa hiyo hapa bunya alislamu ay bana Allahu, na kauli nyingine bana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alislam ala khamsin, katika mambo matano. Tayib. Jambo la kwanza ni lipi? Akasema alislam. Ya kwanza ni Uislamu. Anasema bunya alislam ala khamsin, Uislamu umejengwa katika mambo matano. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Lakini tuanze na Uislamu. Uislamu nini? Tulisema Uislamu ikija kivyake na imani ikaja kivyake, basi Uislamu ndio imani na imani ndio, na Uislamu na imani kwa maana ya nini? Dini. Kwa dini yote, Uislamu wote ndio dini yote. Sawa? Na kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume ikija lafdhi ya Uislamu inakuja kwa maana mbili. Ya kwanza almaana al-am, ya pili almaana al-khas. Maana al-am, maana ya jumla.
Ikija neno Islamu ina maana ya jumla na ina maana ya ndani. Ya jumla ni ipi? Kuanzia Adam alayhi salam, viumbe vyote watake wasitake, tawan au karha, wote ni Waislamu. Wote ni nini? Waislamu. Allah anasema afa ghaira dinillahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Allah ametumia neno Islamu. Je, wanataka dini tofauti na dini ya Uislamu? Na Mwenyezi Mungu viumbe vyote wanaotaka wasiotaka wamesalimu amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii maana am, dini yote iliyotangulia, mitume wote waliotangulia, viumbe vyote, malaika wote ni nini? Kwa sababu wanaingia kwenye hii afa ghaira dinillahi yabghun walahu aslama, waliokuwa mbinguni na ardhi wote wamesalimu. Sawa. Imekuja pia dini aya nyingine kwenye sura Ali Imran, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala min, atakayekuja na dini tofauti na Uislamu haitokubalika. Kwa hiyo tukisema Nabii Ibrahim ni Muislamu sahihi, pia Qur'an imekuja walivodai wao Mayahudi na Manasara kwamba Ibrahim alayhi salam yuko katika mila yao. Qur'an ikasema nini? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Lakini Uislamu gani? Sio Uislamu ya ndani, ni Uislamu ya jumla. Sawa? Tayib. Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba Uislamu ulikuwa kwenye kila sehemu. Pia Ibrahim alayhi salam ndio wa kwanza kutuita sisi Waislamu, huwa samakumul muslimina min qabl. Tayib. Kwa hiyo Uislamu huu ni Uislamu wa jumla ambayo ni ipi? Ni kila mmoja lazima alete tauhid mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kila mmoja lazima alete tauhid mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kila mitume ni Waislamu kwa sababu umekuja na tauhid. Nayo ni alistislamu lillahi bitauhidi walinqiyadu lahu bitaa, kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu na kufuata kile kile ambacho Mwenyezi Mungu amekileta. Lakini kuna Uislamu ya ndani, Uislamu ya chini ambayo Uislamu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ambao imetajwa kwenye Qur'an, sheria. Na Mtume kwenye hadithi ya Abu Huraira anasema mitume wote ni baba mmoja. Baba, mitume wote baba mmoja, lakini mama zao ni nini? Tofauti. Mtume alisema al-anbiya ikhwatun li'allat, sawa, li'allat ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid, dini yao ni moja. Baba mmoja lakini mama tofauti. Baba mmoja kwenye upande gani? Tauhid. Kwa hiyo wote wama umiru illa li'abudu Allaha mukhlisina lahu ad-din, wote tauhid. Nuh alayhi salam alipoita umma wake aliwaambia nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara. Tauhid. Nabiullah Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni 'anka shay'a ya abati inni akhafu an yamasaka 'adhabun ar-rahmani wa takuna lish-shaytani waliya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Baba yake anamwambia usiabudu sanamu, abudu Mwenyezi Mungu. Musa naye hivyo hivyo. Kila nabii amekuja kuleta Uislamu ambaye ni kupokesha, lakini Uislamu aina gani? Uislamu wa jumla. Ama Uislamu wa ndani ni Uislamu ambao sisi leo tunaishi. Hadithi hii inasema kama alivyotafsiri Al-Qurtubi, anasema kwamba mitume wote baba yao ni mmoja, ikhwa li'allat. Allat ni baba aliyekuwa na wake wengi, kisha na kila mama na mtoto wake. Kwa hiyo hawa wote ni ndugu wa baba mmoja, lakini mama zao tofauti. Mitume hivyo hivyo. Kwa hiyo baba yao ni tauhid, mama zao ni sheria, kila mmoja na sheria yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an imekuja kufuta sheria za watu waliotangulia zote. Mfano, kipindi cha Adam alayhi salam, mtu alikuwa anaruhusiwa kuoa dada yake. Si imekuja kama kwenye Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir na tafsiri ya Ibn Kathir kwenye Suratul Maida alipoeleza aya watlu alaihim naba ibni Adam idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima watlu alaihim naba ibni Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima lam yutaqabbal min al-akhar. Tafsiri ile Ibn Kathir akataja kisa Adam alayhi salam alikuwa Kila tumbo moja wanatoka wawili, mwanaume na mwanamke. Akawa mwanaume wa tumbo hili anaoa mwanamke wa tumbo hili, vice versa. Lakini leo uruhusiwi kumwoa dada yako. Lakini kule ilikuwa kwa ajili ya maslaha, kama Ibn al-Qayyim anavyotaja, anasema sheria hii inashereheshwa kwa ajili ya maslaha. Kipindi cha Nabiullah Yaqub, Nabiullah Yaqub jamani, alifanya nini? Alikuwa ameoa madada wawili ndani ya muda mmoja, lakini kipindi chetu hairuhusiwi. Sawa? Nabiullah Yaqub alijiharamishia maziwa ya ngamia na nyama yake. Mtume walikuja, kuna kisa hapo. Walikuja Banu Israil, Mayahudi, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema, wewe Mtume Muhammad unadai kwamba uko katika mila ya Nabiullah Ibrahim, mbona unakula nyama ya ngamia na unakunywa maziwa yake wakati Nabii Ibrahim hakunywa? Ndio ikashuka aya kwenye Surat Ali Imran, baada lan tanalu birra, Allah akasema nini? Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi, chakula chote ilikuwa halali kipindi cha Nabiullah Yaqub. Kumbe alijiharamishia si Nabiullah Ibrahim, bali wala si Nabiullah Ishaq wala si Ismail, bali nani? Yaqub. Na hapa kuna kisa kama Imamu Sa'di anavyosema kwenye tafsiri yake na tafsiri al-Jalalain inataja pia kisa hii. Alipatwa na irqu nisa Nabiullah Yaqub, ni kuna mshipa fulani unakusimama hapa kwenye kiuno mpaka mguuni, sawa, inakuwa kunyanyuka au kufanya ibada inakuwa ni ngumu kwako. Akaweka nidhiri Nabiullah Yaqub, akipona basi ataacha kula nyama ya ngamia na maziwa. Amejiharamishia kile ambacho ni halali kwake. Watoto Nabiullah Yaqub, Yaqub jamani, jina lake nyingine ni Israil, na Israil ni jina la Kiibrania, maana yake ni Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Watoto wake walipoona baba yao hali ile, na wao wakafanya hivyo hivyo, wakawa hawagusi maziwa na mpaka ilipokuja kipindi cha Mtume Muhammad. Sasa hawa wameficha hawa Mayahudi. Mtume akawasomea aya hii, akawaambia leteni kwenye vitabu vyenu, inaonyesha kwamba Ibrahim alayhi salam alijiharamishia. Hakuna, bali Nabiullah Yaqub, na kwa sababu yeye aliweka nidhiri. Tayib. Pia kisa nyingine ambayo ilikuwa ni halali kwao, kwetu ni haramu, tayammum. Mtume kwenye hadithi ya Jabir anasema kutayammam kipindi kile ilikuwa huruhusiwi kujitaharisha kupitia mchanga. Tayammum, si mnajua tayammum? Unapiga mara moja, unapaka vumbi lile mkononi na usoni. Kuswali walikuwa hawaruhusiwi kuswali isipokuwa kwenye sehemu maalum ya ibada, lakini Mtume anasema amejaliwa nini? Kila sehemu ni sala, ni ardhi tahara. Taiba mashaikh. Pia Banu Israil waliharamishiwa kila chenye kucha kwa sababu ya ukorofi wao. Taiba mashaikh. Hii yote Mtume alitangulia, lakini hii sheria sasa hivi haifanyi kazi kwetu. Taib. Lakini pia kuna muundo wa sheria zilikuwepo na kwetu zipo, lakini muundo wake umetofautiana. Mfano sala ilikuwepo kipindi cha nyuma, sala ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Allah anamwambia Maryam sujudu, uruku na ulete qunut, waqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Uqnuti ala hasab ma'nahu al'am. Sawa mashaikh? Lakini walikuwa wakiswali kama sisi? Hapana. Sisi swala zetu ni tano, tena fajr raka mbili, dhuhur mpaka mwisho. Tayib. Wadhkur fi alkitabi Ismail innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bisalati wazakati. Kumbe mpaka zaka ilikuwepo, lakini kwa njia gani? Tofauti na sisi. Kwa hiyo zile mama misingi mama ilikuwepo, lakini muundo inafanya nini? Inatofautiana. Sawa mashekhe? Tayib. Tukasema buni alislam ala khamsin. Islam khas, mashaikh mshafahamu ni Uislamu wetu, sheria yetu. Tayib. Lakini hapa kwenye hadithi Mtume anakusudia ipi? Anakusudia ya mitume au anakusudia zama zetu? Zama zetu. Kwa hiyo hapa inakusudia alislamu alkhas. Tayib, bunya alislam ala khamsin. Hapa ala khamsin imejengeka Uislamu katika mambo matano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah. Na kuna faida lughawia hapa. Unaweza ukasema shahadatu an la ilaha illa Allah na unaweza ukasema shahadati An la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Kwa wanafunzi wanaosoma nahwu, khamsa hapa ni shamil, rasuli yuko sio? Naam. Khams ni pana, kisha ikaanza kutaja moja moja ambayo ni shahadati. Kwa hiyo hapo itakuwa badalul ba'd min al-kull, lakini badal hii badal na hukumu gani? Ni kama kio, ikiwa huku marfu' huku nakuwa marfu', huku ikiwa majrur huku nakuwa majrur, huku pakiwa majzum huku nakuwa majzum. Badali kwa wapi? Ala khamsin, kwa kinachokuja baada yake lazima ikiwa na nini? Kasra. Ndio maana ukasema shahadati kwa sababu imefanana na khams. Na wanafunzi wengi ushataja nahwu tu sura zinaanza kubadilika. Mwenyezi Mungu afanyeni wepesi. Semeni amin. Amin. Haya. Na unaweza ukasema shahadatu kwa kuanza istinaf. Sawa? Tayib, mijengeka katika ya kwanza, mjengo wa kwanza ni kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na tumesema kushuhudia hapa ni mambo matatu: kwa moyo, kwa ulimi na kutangaza na kuyafanyia kwa mikono. Sawa? Lazima kutangaza jamani, sio unabaki na Uislamu wako umejifungia, isipokuwa kama kuna udhur. Wallahu a'lam. Tayib. Kisha anasema shahadatu an la ilaha illa Allah, na tumesema shahadatu an la ilaha illa Allah katika vigawanyo vingapi? Vitatu: uluhiyya, rububiyya na asma wa sifat. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hapa kwenye an la ilaha hii ni mukhaffafa na anni an tafsiria, ay inaeleza kilichokuja baada yake. Na unaweza ukasema shahadatu annahu la ilaha illa Allah, ni sawa. Ni nini? Unaweza kusema nini? Shahadatu annahu la ilaha illa Allah ni sawa mashekh, lakini Waarabu wanapenda uwepesi, ndio maana wakasema shahadatu an la ilaha illa Allah. Sawa mashekh, kwa zote mbili zinafaa. Tayib. Na kwenye kalimatu tauhid kuna nafi wa ithbat, kuna kukataa, kukanusha na kuthibitisha. Na kanusha, na bila hizi mbili mashekh hujaja na tauhid. Sheikh Damia yupo? Ngomba mzima hii, naona vijana wanaumia. Rasuli zima AC. Tayib. Nafi na ithbat, lazima ukanushe hakuna mola. Nimekanusha hakuna nini, lakini kikaa kimya hapa nimekufuru. Lazima nimalizie kwa uthibitisho, hakuna mola isipokuwa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hii yote mashaikh tushaeleza. Tayib, na hapa nasema wa anna Muhammadan rasulullah, anayemtukuza na aliyemsifia na aliyempamba na anayempenda Mtume Muhammad kushinda sisi ni nani? Allah subhanahu. Lakini alikuwa akimsifu kwa sifa ya utume na sifa ya utumwa, utume na utumwa, kwamba mtume ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kama sisi, lakini pia ni mja wa Allah. Kwa hiyo mtume hafanani na sisi, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mtume alikuwa mtu akija akimsifia alikuwa akileta istighfar. Kuna kwenye hadith walikuja watu wakamwambia, nahisi kuna wafd ilikuja, wakamwambia anta sayyiduna wabnu sayyidina, wewe ni bosi wetu, mtoto wa bosi wetu. Mtume akasema nini? Inama ana abdullahi wa rasulu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtumwa wa Allah na pia mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mtu mmoja alileta neno la kufr mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Mtume, insha Allah wa shi'ta, atakapotaka Mwenyezi Mungu na wewe ukitaka. Mtume akawa anaangalia chini huku akileta istighfar kubwa, sura yake ikabadilika kwa uzito ile hali. Akamwambia, aj'altani lillahi nidda, umenifanya na Allah kuwa ni sawa? Bali akitaka Mwenyezi Mungu kisha nikitaka mimi. Na matakwa hapa ni matakwa ya kinafsi, sio matakwa ya utimizaji wa jambo, bali anayetimiza jambo ni nani? Wama tashauna illa an yasha Allah. Sawa mashekhe. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu, na baadhi ya nywele ya mtume ilikuwa ni tukufu. Baadhi ya masahaba mtume alikuwa akinyoa wakigombaniana nywele ya mtume, na walikuwa wakitumia kwenye maji wanakunywa. Lakini je, hii mpaka leo wako wajukuu wa mtume wanayo? Hapana shekhe, ile ilikuwa ni special kwa ajili ya nani? Ya mtume. Na yule sahabi Sahabi yule alifanya nini? Mtume alifanya hijama, akamwambia katupe sehemu ambayo hakuna mtu anaweza kaona. Yule akafanya nini? Akainywa damu ya Mtume. Mtume akasema nini sallallahu alaihi wasallam? Kwamba tumbo lako halitoguswa na moto, kwa sababu kuna kitu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Abdullah ibn Zubair, alikuwa ni mdogo Abdullah Zubair. Tayib, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kushuhudia Mtume Muhammad ni mtume wa kweli ina mambo kama manne mpaka matano. Ya kwanza, kwanza kumtii Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo amefanya nini, ameamrisha. Pili, kusadiki, sio kutii, kusadiki yale amri ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja naye, kwamba si ya kwake, ni kutoka kwa nani? Wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ya tatu, kukaa mbali na yale mtume aliyokataza. Ya nne, na usifanye ibada yoyote isipokuwa katika mwangaza wa yale ambayo mtume ameamrisha. Kwa hiyo Uislamu wote uko katika aina mbili, al-ikhlas wal mutabaa, kumtakasa Allah, kumkusudia Allah, kisha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usilete jambo ambalo mtume hajaleta. Na wanasema wanazuoni, al-aslu fil al-ibadat at-tawqifiyya. Kwenye ibada, Sheikh, usije ukaleta ibada yako. Ibada ni imeshajishamili, haihitaji kachumbari aina yoyote, tayari ishakamilika. Sawa? Tayib. Kwa hiyo yoyote ambaye atadai kwamba nashuhudia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli na hajaleta misingi hii, shahada yake ina mapungufu. Tayib mashaikh. Kisha akasema wa iqami sala, na kusimamisha sala. Kwa nini ametumia wa iqami sala? Kwa nini hakusema wa an yuqima salata ala wajhihi almatlub, lakini akasema wa iqami sala? Kwa sababu gani? Qur'ani imekuja na lafdhi hii. Qur'ani imekuja kwa lafdhi hii. Allah anasema nini? Aqimi salata, Sura al-Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl. Kwa hiyo bora kuja na lafudhi ya Qur'ani kuliko lafudhi ya kitu kingine. Kwa iqami sala ni lafudhi ya Qur'ani. Qur'ani ndio imekuja kuitambulisha sala, kuisimamisha kwa iqami sala. Na kusimamisha sala, ndugu zangu, ni kutekeleza nguzo zake zote na masharti yake yote na kukaa mbali na vipingamizi vyote. Na kusimamisha sala sio msikitini, inaanza kwanza wapi? Moyoni. Lakini usije ukasema kwamba hakuna haja ya kuja msikitini. Moyo inafuata huku. Yaani Uislamu mashekhi ni nguzo. Ndio maana wale watu ambao walianza kuwajeruhi masahaba, baadhi ya wanazuoni wakasema hawa makusudi yao ni mtume, kwa sababu nguzo ya mtume, elimu hii kutufikia sisi ni kupitia nani? Masahaba. Na masahaba wote kuanzia mwanzo wao walioshuhudia Badr mpaka wa mwisho wao aliyefariki mwaka 100, aliyefariki mwaka 91 baada ya hijra. Sawa? Hakuna hata mmoja wao alikufa katika hali nzuri. Sisemi kwamba alikufa kifo kibaya, alikufa katika mazingira magumu. Hakuna ambaye amekufa katika starehe. Wote walipitia misukosuko, masahaba wa Mtume Muhammad sallam, kwa ajili ya dini hii. Leo tunakaa kwa raha kabisa, tunasoma na kuelezana, kwa sababu kuna watu walipita, walimwaga damu, sio jasho, walimwaga damu kwa ajili ya dini hii. Ndio maana ikaja kamilifu, isiyokuwa na mapungufu. Kwa hiyo sunna, sala za sunna ni nguzo, ni ukuta wa wajibu. Ukiona unaanza kuacha sala za sunna, ujue ni rahisi wewe kuacha sala za wajibu. Kwa hiyo himaya ya sala za wajibu furudh ni ipi? Sunna. Hivyo hivyo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masahaba na wanazuoni ndio lindo ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tayib. Wa iqami sala wa itai zaka, na kutoa zaka. Na matunda ya kusimamisha sala kuanzia moyoni kisha kwenye viwiliwili inakupa matunda gani? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakuepusha na uchafu na munkar wa aina yoyote. Ndio maana Mtume alikuwa akimwambia Bilal, rihna biha ya Bilal, tupe starehe kupitia sala. Mtume akipatwa na chochote alikuwa akikimbilia kufanya nini? Kusali.
Surat Al-Hijr, Allah anaomba mtume wake, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Tunafahamu kwamba yanakuudhi yale ambayo makufar Quraish wanakutukana na kukushutumu. Solution nini? Fasabbih, mtakase Mola wako, kisha wakum minas sajidin, kuwa miongoni mwa wenye kusujudu. Hapa maana yake ni sala, na Kiarabu inajuzu dhikr ar-rukn niyabatan an shay, kutaja nguzo ya kitu badala ya kitu. Naweza kusema bana, leo tunaenda kusujudu, lakini nakusudia nini? Sala. Sawa shekhe. Tayeb. Kwa matunda yake ni kukukataza na mabaya na kukuelekeza katika mazuri. Na hadithi imekuja nyingi sana. Hadithi iliyokuwa bora, hadithi ya Sahih Muslim, mtu ambaye atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu akaanza kusoma Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu anamsemesha, anakusemesha Mwenyezi Mungu. Ukisoma aya ya kwanza Allah anakujibu, ukisoma aya ya pili Allah anakujibu, aya ya tatu anakujibu. Kisha sababu Suratul Fatiha iko katika aya saba, aya tatu ni ya kwako, aya tatu ni ya Mwenyezi Mungu, moja mmegawana wewe na Mola wako. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ya Mwenyezi Mungu anasema hamadani abdi, amenitakasa, amenitukuza mja wangu. Kisha Arrahman Arrahim ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Maliki Yawmiddin, mtakaso, unamtakasa Allah. Kwa hizi tatu za nani? Za Allah. Kisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hii unagawana nusu kwa nusu wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kwenye hii hadithi ya Abu Hurairah kwenye Sahih Muslim anasema hadha baini wa baina 'abdi wa li'abdi ma sa'al, hii baina yangu mimi na mja wangu tunagawana nusu kwa nusu. Haya mja wangu uliza utakacho nitakupa. Kisha wewe unasema nini? Ihdina, dua hii, tuongoze njia iliyokuwa menyoka. Dua ya kwanza hii ni ya kwako. Sirata alladhina an'amta alayhim ya pili ya kwako. Ghairil maghdubi alayhim waladhdallin ya kwako. Kwa hiyo tatu za kwako, tatu za Mwenyezi Mungu, moja mnagawana nusu kwa nusu wewe na hii yote ndani ya Suratul Fatiha. Na hata hadithi imekuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote akaingia kwenye sala akapatwa na kikohozi afanye nini? Usiteme mbele yako, kwa sababu mbele yako kuna nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usiteme kulia kwako, kwa sababu kulia kwako kuna malaika, bali tema kushoto kwako au chini yako kwa upande wa kushoto. Lakini leo utatema hapa Sheikh? Ah, sawa. Tayeb. Kwa hiyo ita wa iqamatu sala, kisha itau zaka, kutoa zaka. Zaka tumetaja mwanzoni, lakini kama tulivyosema atakayekataa, atakayezembea hajatoa zaka, na atakayezembea hajafanya haji, na atakayezembea hajaleta saum, baadhi ya wanazuoni na wingi wa Ahlus Sunna wal Jamaa anasema hatoki katika nguzo za Uislamu. Lakini sala wamekhtalifiana, wamesema atakayeacha huyo si Muislamu, kwa sababu zimekuja aya na hadithi ambazo ziko wazi kabisa. Sawa mashekhe? Tayeb. Kisha akasema itau zaka, kisha alhajj, kisha saumu Ramadhan. Tayeb. Haya, tumesema kuna khilafu iliyokuwa kubwa baina ya wanazuoni, lakini wengi wanazuoni wanasema kwamba atakayeacha sala si Muislamu. Kwa sababu gani? Kuna hadithi na dalili zimekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza tuanze na hadithi hii, hadithi ya Shaqiq ibn Abdullah kwenye Jami'u Tirmidhi. Na bilmunasaba unaweza ukasema Jami'u Tirmidhi na unaweza ukasema Sunanu At-Tirmidhi, yote ni sahih. Sawa mashaikh. Tayib, Jami'u Tirmidhi anasema huyu Shaqiq ibn Abdullah kwamba kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun illa as-salah. Watu wa Mtume Muhammad, masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa hawaoni jambo lolote ambalo mtu atakalo liacha ni kufuru isipokuwa sala. Na aya Allah anasema ma salakakum fi saqar, kipi kimewafanya mkaingia katika moto wa saqar? Wakasema nini? Qalu lam naku min almusallin, hatukuwa wenye kusali. Na kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye Sahih Muslim, inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirk wal kufr tarku as-sala, baina kufr na shirki mtu ni kuacha sala. Pia kwenye Sunan al-arba'a zote, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, sawa mashaikh, na Musnad Imam Ahmad, hadithi zote zimekuja kwa wingi. Atakayeacha sala kwa uzembe huyu si Muislamu. Lakini mimi na wewe ndo tunamhukumu kwamba si Muislamu? Jambo lake linarudi kwa kadhi, na kadhi anazungumza naye, anajaribu kumuelewesha na kumrudisha. Akipinga ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu si Muislamu, anashushiwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo sala ni kipengele ambacho anasema atakayeacha si Muislamu. Tayeb. Kisha iqamu sala wa itau zaka wa hajj, kisha saum. Wengi mmehifadhi inakuja saum kisha hajj. Kwa nini kwenye riwaya hii imetangulizwa hajj? Wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba hizi tano zilizotajwa zimegawanyika katika aina mbili. Kuna ambayo inahusiana na mwili wako na imani na mwili, na kuna nyingine inahusiana na mali, ibada hizi. Shahadatu an la ilaha illa Allah inahusiana na nini? Moyo, kumpwekesha. Kwa hiyo inahusiana na mwili, hauhusiani na mali. Sala inahusiana na nini? Kwenye sala unatoa pesa, kwa hiyo inahusiana na nini? Mwili. Kisha ya tatu azaka. Azaka inahusiana na kitu gani? Hakuna mwili, ni mali. Kisha haji. Haji imechanganyikana, kuna mwili na kuna nini? Pesa. Si unatoa pesa kwenda kule, lakini kule kule ukifika kwenye tawafu umwiti mtu kwamba shika pesa nifanyie tawafu, mimi nimechoka, bali unafanya wewe kwa mwili wako. Kwa hiyo haji imekusanya mali pamoja na mwili, lakini saum ya mwisho imekusanya nini? Imekusanya mwili. Hakuna mtu anatoa pesa kwenye funga, bali ni mwili wako unafunga. Kwa hiyo saum inafanana na sala kwa sababu zote ni mwili, ndio maana ikaakhirishwa, ikatangulizwa haji ambayo kuna kitu kipya, mwili pamoja na pesa. Mashekh, si imeeleweka? Iko wazi? Tumetaja hizi nguzo tano. Ya kwanza shahadatu an la, atakaiacha hii Muislamu au si Muislamu? Si Muislamu. Ya pili sala, atakayeacha sala tumesema wanazuoni wamekhtalifiana. Rudi kwenye Jami' al-Ulum wal-Hikam ya Ibn Rajab na Ahkamu Sala na hisi ni ya Ibn Abd al-Barr, wametaja khilafu, lakini kauli iliyokuwa nguvu ya wanazuoni kwamba atakayeacha sala, kwa sababu zimekuja dalili nyingi sana. Mtume anasema atakayeacha sala nini kwa uzembe si Muislamu. Kwa hiyo kuna khilafu kwenye sala, lakini sala kauli iliyokuwa nyingi nini? Ni kwamba sio Muislamu. Na baadhi ya wanazuoni wakaona kwamba ni Muislamu lakini amekuja na kufr au shirki ilikuwa ndogo. Baadhi yao wakasema amekuja na dhambi kubwa sana. Sawa? Baadhi ya mashekhe zetu walikuwa wakisema inatosha kwako kuwa ni mazingatio, wanazuoni wamevutana, Muislamu si Muislamu, Muislamu si Muislamu. Kisha zaka, kisha saum, kisha zaka, kisha haji. Baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba hizi tatu zilizobaki atakayeacha kwa uzembe si Muislamu. Baadhi ni wachache, lakini wengi wanasema atabaki kuwa Muislamu, na hii ni kauli kwa sahihi. Mfano Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, imethibiti kwamba alikuwa anaona yule ambaye amekuwa na uwezo wa kuenda haji na hajaenda si Muislamu. Tena imekuja kwenye athari yake anasema, laqad hamamtu, nimetamani kutuma watu kwenda kuadhibu wale na kuwavuta. Kwa sababu gani? Si Muislamu. Imekuja kwenye riwaya nyingine athari ya Umar bin Khattab anasema nini? Achague mila gani anayetaka, kama ni Myahudi au Mnasara. Sawa mashekhe? Tayib. Na zaka, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akiona yule ambaye ataacha zaka kwa uzembe sio Muislamu. Lakini hii iko tofauti na itikadi ya wanazuoni wengi na masahaba wengi kwamba hizi tatu atakayeacha kwa uzembe si Muislamu, ni Muislamu. Lakini sala wengi wanaona kwamba sio Muislamu. Lakini shahada wote wanasema huyo sio Muislamu. Tayib, kwenye riwaya hii ukisoma wanasema kwamba wameanza na saum, wameanza na haji kisha saum. Na nimekuelezeni kushuhudia ibada hizi zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ambazo ni kwa ajili ya mwili Ni maalumu, ni mwili tu ndio ambaye inatekeleza, na kuna nyingine ni pesa peke yake inatekeleza, na kuna nyingine pesa na mwili inafanya nini? Tekeleza. Kwa ya kwanza shahada, kinachotekeleza pale nini? Mali au mwili? Shahadatu an la ilaha illa Allah ni mwili. Iqamu salah inayotekeleza mwili au mali? Mwili. Itau zaka inayotekeleza mali au mwili? Mali. Kwa hiyo wakaona kurudi kwenye saum ambayo saum inatekelezwa na kitu gani? Mwili. Kwa hiyo wakaona kama vile ni kurudia, ndio maana wakafanya kuwa mwisho, wakatanguliza ambayo ni ngeni, ambayo ni nini? Haj. Haj unaitekeleza kwa nini na nini? Kwa mwili na mali. Sawa mashekhe? Ndio maana Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake alitanguliza mlango wa haj kabla mlango wa saum kwa sababu ya ufahamu huu. Tayeb mashaikh. Kwa hiyo kwa hapa tulipoishia, hizi ndio nguzo za Uislamu na nguzo za dini kwa ujumla, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika majlis hii, atujalie kwa wale ambao mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Nifungue mlango wa maswali ambayo inahusiana na darsa mashekh. Ama maswali ambayo haihusiani na huku mtamtafuta inshallah siku ya Ijumaa, Sheikh anakuja hapa, mtamuuliza.